Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, tunaongelea hapa soka na wadau wa soka, na niko hapa na mdau mkubwa ambaye mara kadhaa umekuwa ukimuona kupitia Mtita TV akiwa anaongelea mambo mbalimbali. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club. Napokuambia shabiki ni shabiki kindakindaki, wala sio akiusingiziwa, wala hajaanza kuifuatilia Simba yake juzi wala jana. Sikia madini kutoka kwake siku hii ya leo. Habari bwana?
Safi bana.
Safi kabisa, za siku nyingi.
Namshukuru Mungu niko mzima.
Sasa majina kwa faida ya mtazamaji.
Naitwa John Mangia.
John bwana, Simba Sports Club hivi sasa tukianzia kwenye msimamo ligi kuu Tanzania bara, anawania nafasi ya pili dhidi ya Azam. Leo anaingia kwenye mchezo majira saa 10 jioni na Walima Zabibu. Mwenendo wa timu yako msimu huu vipi, unauonaje? Tulikuja kupiga story mara ya kwanza, kila mtu aliamini sajili zake ambazo zilifanyika.
Simba hiyo ni changamoto za mpira. Changamoto za mpira mwaka huu, sababu ni msimu wa tatu tumepotea. Na msimu huu ulioisha tumepata ngao ya jamii, sababu msimu yote miwili Simba hajapata kikombe aina yote, lakini msimu huu ulioisha Simba kapata ngao ya jamii na kombe la Muungano. Kwa hiyo ni changamoto za mpira, na ukiangalia Manchester United huu ni msimu wa 11 Man U inafanya vibaya, na mimi mshabiki wa Manchester Ulaya. Tunafanya vibaya Manchester, wajipanga msimu ujao warudi kwa kishindo kama Simba. Simba tunarudi msimu ujao kwa kishindo. Tumejifunza tulikuwa wapi, tumejifunza mengi sana. Kwa hiyo tutasajili wachezaji wazuri, yaani tutarudisha heshima ya Simba hii irudi kama yani iwe kama mwanzoni.
Sawa sawa. Tatizo liko wapi unaliona? Maana kila mtu anaongelea kwake, kila mtu analalamikia upande wake, wengine viongozi, wengine bwana wachezaji wenyewe hawajitumi, ila uongozi uko sawa.
Yaani mimi nasema kwa mfumo, hizo ni changamoto za wachezaji. Changamoto, haya ni mambo ya mpira, haya ni mambo ya mpito. Hata ndio maana duniani kote timu nyingi sana zinafanya vibaya. Sio Simba peke yake. Iko Manchester Team United, iko Arsenal msimu wa ngapi tangu 2004 Arsenal anasaka ubingwa. Anategemea Manchester, anategemea Man City Jumapili a draw hii ya Arsenal ya ubingwa. Hizo ni ndoto ngumu sana, ni ngumu.
Kwa hiyo nini ambacho unawaambia mashabiki ambao wanalalamika kwamba tunaona Simba misimu mitatu akikosa ligi kuu Tanzania bara, furaha inatoweka? Wamekuwa wakiandika maneno mengi sana kwa tajiri, kwamba tajiri bwana rudisha kitu ambacho kimekosekana Simba. Umeona wengine pia wakisema inawezekanaje mpinzani achukue mara tatu mfululizo, vitu kama hivyo.
Mimi nakurudisha nyuma. Juzi msemaji, juzi tajiri wetu alikaa kama miezi miwili iliyopita nyuma, mwezi mmoja na nusu, kazungumza kikao kanisha yeye, kasema anarudisha heshima kama ya zamani. Na mwenyekiti kamati ya usajili ni Kessy Magoli, iko na Said Mkwabi. Kwa hiyo na wachezaji baadhi tayari washabakisha kwenye klabuni, akiwemo Ayubu, akiwemo Chama na Kibu Denis na fullback mwingine wa Kosi Shomari Lawi, huenda tayari Msimbazi na wengine, sababu ili upate usajili bora wabakisha wachezaji wamaliza mkataba. Ndio hicho anachofanya sasa hivi Simba na uongozi wa Simba. Mimi Simba kufanya vibaya, mimi nalia sana na Try Again. Yeye ni katusaidia wachezaji wabovu Try Again kabisa, mwenyekiti wa bodi. Sababu alivunja kamati ya usajili akasema anaisimamia yeye. Akalizamani kwa anaisimamia Zakaria Nspo, Mwenyezi Mungu amrehemu, msaidizi wake Paul Kisesi Magoli na Mlamu. Hao wote Magoli kapiga chini, akasema anasimamia yeye. Basi sajili usajili bora. Msimu wa kwanza usajili mbovu, wa pili usajili mbovu, huu hata usajili mbovu. Aweta kuna sawa dogo, wachezaji kibao, kuna Jobe wa kawaida sana, sababu una kocha Benchika yupo analia ili amwache Bareke na Mwezi Fili. Kuna soka anamwambia Kongo ana goli 19, hawakumletea. Basi Abia kaondoka nao Fredi na Jobe, ndio maana akawa anaanzisha sabu ili wazoee mazingira, akawa na kikosi chake, kikosi cha kwanza. Ndio maana yuko na Sedo, yuko na Chama, watu wameona Sedo ni mzee. Sedo pana mofa Benchika ana vitu vingi, akabe, afunge, atoe assist, kwa lazima achoke. Lazima achoke. Sedo ni mzee lakini ana talent kubwa sana uchezaji. Ukiwaletea watu wachezaji, ukiwaletea watu wanacheza vizuri sana.
Wapinzani wenu wapi wamefaulu? Wana michezo mitatu lakini washatangaza ubingwa.
Mimi kwa Yanga Africa ubingwa kachukua mara moja tu kihalali. Hii miaka mingine miwili sio kiboko kihalali.
Kwa nini unasema hivyo?
Watumia pesa nyingi sana. Ukija mezani kama msimu unaisha ana milioni 500 tu. Kuchukua ubingwa wote mara mbili mfululizo. Ana milioni 500 hela usajili. Kwa utakwenda wapi? Ndio maana katumia hela nyingi sana. Ukija kupiga mahesabu ya kiwasibu, njoo mezani unabaki na keshi milioni 500. Kwa hiyo unaingia hasara kubwa sana, hauna faida. Ndio wenzetu wanachotumia. Anaingia hasara kubwa za kutumia nguvu nyingi kuitangaza brand yao. Ni ngumu sababu walikuja mwanzoni wakaedit Yanga ni ya tatu, Simba ya ngapi? Wenye mpira wakaja kutoa Simba ni ya 5 au 13. Kwa kabakia tunafunga goli 5 lakini Simba ni ya 5 rengi za kafu. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Na ligi ya Tanzania hii, narudia tena, wasiseme ligi namba 5, sio namba 5, dabi namba 5. Sababu unarudisha nyuma. Uwe ligi namba 5, uwe na refari bora. AFCON iko juzi. Inafika Africa Coast. Hauna hata refari hata kabisa. Ili upate ligi bora uwe na refari. Ligi ya mabingwa finali ona kesho kutwa Al Ahly na Esperance, hauna hata refari hata kabisa hauna. Utasemaje ligi bora? Bado Simba ndio kaipandisha kujulikana hii ligi ni Simba Sports Club peke yake, sio mtu mwingine. Ni Simba Sports Club kaipandisha ligi kuu kujulikana, na hii dabi kujulikana ni Simba Sports Club. So useme dabi namba 5 hakuna dabi namba 5, useme ligi namba 5 hakuna. Mimi kesho nabishana na watu. Hii ni dabi namba 5, sio ligi bora hakuna. Hauna refari. Mwaka kesho unaandaa AFCON, hata refari unamwandaa nani? Hakuna chaji unaandaa, hauna hata refari kupeleka. Kesho kutwa kuna michuano ya chani, hata refari moja hauna chani. Kwa hiyo huwezi kusema ligi bora hakuna, ni dabi namba 5.
Kwa dabi ndio inaibeba Tanzania.
Dabi akiwemo ni Simba Sports Club. Simba huyu tangia inaanzishwa mwaka 1935, 36 kaingia ligi ya mabingwa mara 6. Ukijumlisha ya shirikisho mara 8, ana nusu fainali moja mpaka 74. Wenzetu wanachukua ubingwa mara 30. Ukitoa mara 3 baki 27. Huyu 22 anaonekana ni kidume, atambi naye anatamba kule. Yeye akatambe kule aonekane kidume. Wewe unatamba ndani sababu ndani mipango tu. Wanunua timu nyingi. Kwa hiyo ukichukua mara 3 hiyo, mara 30 tu mara 3. Ana ndo mwaka jana ndo msimu kaingia makundi, kaingia robo finali baada ya miaka 25. Umri wa msemaji wao Ali Kamwe ana miaka 25. Naona ana robo finali moja ligi ya mabingwa, shirikisho nazo mbili. Timu wasema timu kubwa una vikombe 30. Hapana, sio 30. Kuna msimu wa miaka ya nyuma 2004 kombe la muungano kaiunga kaliwa Yanga. Ilikuwa ni akacheze Yanga Zanzibar. Kashinda goli moja kwa uwanja Uhuru, ilikuwa ni Zanzibar. Akwenda kombe la muungano kaliwa akiwa kaimu katibu mkuu Muda Seif Kaduguda, kaimu mwenyekiti Michael Richard Wambura. Baada ya siku 12 anze ligi ya mabingwa. Wakakaa mezani akatiravu Mwandege nyenda, Simba nyenda. Wakaenda wakakisha nchi, wao wakaenda mahakamani mpaka leo ni kombe la muungano inarudi juzi. Juzi kaligomea tena. Mwakani inaanza tena timu 8, 4 bara, 4 Zanzibar. Asiende, mimi ni bingwa, asema aende, aende. Kama atashiriki ligi ya mabingwa. Sababu hiyo bingwa wa muungano unapata tiketi, wanakosa mtu wa kwanza na wa pili. Kama miaka ya nyuma. Sasa watu wajizime data. Simba anajua mambo mengi wanayafanya, Simba atafanya vizuri.
Kwa Yanga sio bingwa mara 30.
Hakuna, ukitoa mara 30 kuna miaka 100 hamna ubingwa.
Mtibwa amechukua, kuna nini tuko miaka.
Kuna miaka miwili hamna ubingwa. Wewe utasemaje mara 30? Sababu ukijumlisha, sababu ligi kuu Tanzania inaanza mwaka 65. Nakumbusha kumbukumbu. Mwaka 65 kichwa imepata ligi daraja la kwanza. Kichwa chama cha mchezo ni Fati. Bingwa wa kwanza ni Simba. Kwa mwaka 65 66 ni Simba Sports Club. Picha ndio Sunderland wakatika timu nyingine. Sababu Tukuyu kachukua, Maji Maji kachukua. Nani kachukua? Mpaka Coast timu kibao mpaka Mtibwa. Sasa wewe ukajihesabia wewe. Hesabu vikombe vyote vya nchi vinavyofanyika. Yeye hataka, yeye asimamia ligi kuu tu. Ligi kuu ukitoa miaka miwili hauna ubingwa. Miaka miwili hana ubingwa.
2010, 2004 hana ubingwa na mwaka 72 hakuna ligi imefanyika Tanzania bara. Ili uende uwe bingwa ushiriki ligi ya mabingwa kila mara. Sasa unashiriki mara tatu, alafu unasema mkongwe. Sio mkongwe wewe. Wewe ukubwa jina tu, maarifa huna mpira.
Kwani Mr. John, nani kachukua ligi ya Tanzania bara ambayo sasa hivi inaitwa NBC tangu kipindi kiko Vodacom nyuma huko? Nani kachukua mara nyingi zaidi kati ya Simba na Yanga?
Yeye anasema kachwa mara nyingi, mara 30. Ndio maana kaambia hivi, nakurudisha nyuma kumbukumbu. Narudia tena mara 30 hiyo 27 toa mara tatu, tatu mara 30 unabakia 27. Maana ligi ya mabingwa na kimataifa kashiriki mara tatu tu. Huyo mara 22 kashiriki mara 8. Kashiriki mara 8. Weka Africa Football League mara 9. Huyo mara 22 bingwa Tanzania bara kashiriki mara 9 ligi ya mabingwa michuano yote. Yeye kashiriki mara ngapi? Mara tatu tu. Ana finali moja kama Simba 93. Ana robo finali kama Simba. Simba kamzidi. Nusu hajafika jua. International game ligi ya mabingwa hajafika. Hajafika, anazo mara tatu tu. Sasa utasemaje mkubwa? Mbona tamba ndani tu? Mbona kule duniani mbona utambi? Duniani mbona atambi? Narudi tena nyuma. Sisi tunaangalia mpira Ulaya. Tunaangalia mpira Ulaya. Sijai kuona mtu mmoja timu zaidi ya 10. Hakuna. Fenerbahce yuko Arsenal. Fenerbahce huyo yuko PSG. Yuko AC Milan. Yuko Real Madrid. Kila nchi ana timu moja moja. Lakini wewe GSM anadhamini timu 6 ligi Tanzania bara. Afu serikali inakalia kimya. Huu sio kanuni. Sababu sheria za FIFA na CAF zinasema hakuna mdhamini mmoja kumiliki timu ndani ya sita, ndani ya ligi moja. Labda timu tofauti, yani ligi tofauti. Labda dada ya kwanza ukadhamini sawa, akisio Premier.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.